Rapokoko rabasaka inda la kapasokoria mandaraba ikasikiria mandoria masekeria.
Watu ambao hawana hatia waombe. Unajua mtu ambaye ana kweli ana ule moyo wa kiroho, bora hata kumnyima chakula tu aombe.
Hiyo haitoshi hiyo haitoshi hiyo. Hiyo haitoshi hiyo.
Niombee sadaka. Ndoria kapasete keramasete.
Mfuko mdogo huo.
Ombea sadaka.
Naombea sadaka, sawa? Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, naomba kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umewapa neema hiyo ya kuhudhuria mbele zako. Naomba Bwana kwa ajili ya sadaka hiyo naitolea Bwana ya Jumapili ya leo, iwe sadaka ya ukombozi, kanisa kufunguliwa, kushinda kesi hii na kuwafanya watu kuabudu wewe Bwana mtakatifu. Lakini Mungu, shughulika na kila mmoja mwenye hila na uovu. Amina. Naomba sadaka sawa. Leta sadaka, leta. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Nisikilizeni mimi. Baada ya sadaka siwazuii kuabudu, ila msikusanyike pamoja. Sawa ndugu zangu, tuendelee kuonyesha ushirikiano. Leo umetimiza wajibu kutoa sadaka walau, lakini baada hapo ndugu zangu tuondoe kwa amani, sawa? Kila mmoja arudi mahali pake kwa amani. Leo umetimiza wajibu wako. Mungu akubariki sana. Sawa. Ibada. Basi naomba basi bana sasa muondoke basi. Sawa?
Unajisikiaje baada ya kufanya ibada fupi hapa pembeni ya barabara?
Mimi niko sawa, namshukuru Mungu. Tumefanya ibada, ibada imeenda vizuri na watu wametimiza agizo la Mungu kusanyika pamoja na kiu yao imeondoka, wamesali, wametoa sadaka.
Mwitikio wa jeshi la polisi ulikuwaje mlipokuwa mnazungumza nao?
Jeshi la polisi kama kawaida yao ni kwamba wao wanataka kutimiza wajibu wao kulinda amani na kusimamia sheria. Lakini kuna mambo mawili ambayo magumu kidogo kati ya sheria na amani inakuwa ni ngumu. Moja nani aache mwenzake. Kwa hiyo nafikiri wametimiza wajibu wao, na nimewaambia sasa angalau kwamba watu hawa kwa kuwa wameshatoa sadaka na wamesali, basi wametimiza wajibu wao. Asante sana.